Moja kati ya stori ambayo ilikuwa inasubiriwa upatikane ukweli wake ni stori ya Lulu Diva pamoja na Nandy. Unafahamu kwa takriban siku tatu back to back kumekuwa kuna stori ambayo inawahusu hawa watu wawili. Na ilikuwa inasemekana kwamba Lulu Diva alienda kwa mganga na vitu kama hivyo, na kuna voice note ambazo zilivuja, watu wakaenda juu na kusema kwamba yule ni Lulu Diva na wengine wakamtetea, si ndio? Sasa zile story zilienda mbali, watu walikuwa wanakana, wengine walikuwa wanakubali, lakini pia kuna watu walikuwa wanasema ni kama trend ambayo inaandaliwa. Sasa siku ya jana wamekuja kuizima midomo ya watu wengi sana kupitia page ya Instagram ya Lulu Diva pamoja na Nandy, wamekuja kutupa majibu ya ile kiki ambayo aliifanya. Kwa sasa hivi tutaita ni kiki, na wameachia ngoma yao ya Mtaalamu akiwa Lulu Diva ambaye amemshirikisha Nandy, si ndio? Sasa iko kitu kimekuja kuwashangaza watu wengi, wengine kimewaboa cause wengine walishajua kuna bifu na vitu kama hivyo. Juma Lokole ni mmoja kati ya mtu ambaye aliandika bifu imefanikiwa, labda watu wataanza kuchukiana kutokana na ile voice note, cause voice note ilikuwa inasikika kwamba Lulu Diva anataka mafanikio ya Nandy, yani yeye awe kama Nandy, Nandy anamzidi kitu gani na vitu kama hivyo. So ndio vitu ambavyo vilikuwa vinaongelewa, si ndio? Sasa wametoa ngoma yao sasa hivi na inahusiana na masuala ya uganga. So walituongopea na wabongo wengi kwa asilimia kubwa walielewa ile kiki ambayo waliifanya, si ndio? Nataka nikusikilizishe tu kidogo hiyo ngoma, namna ambavyo inasikika, namna ambavyo walibuni kiki yao na namna ambavyo ngoma ipo.
Check it to maembe. Check it to check it.
So kama ulivyosikia ngoma inahusiana na masuala ya uganga, si ndio? Unasikia masuala ya cheketu na vitu kama hivyo. Sasa kuna watu wameenda mbali zaidi na kusema kwamba idea ya hii ngoma wamekopi kutoka kwenye ngoma ya Hani, yani aina ya beat ambayo wameitumia. Of course kuna post ambayo niliiona pia imewekwa ngoma ya Hani ya Zuchu, kipande cha DJ na kipande cha ngoma ya Mtaalamu ya Lulu Diva pamoja na Nandy, iki kipande cha Cheketu Cheketu Maembe. I think ndo alikuwa anaimba hivyo, si ndio? So watu wanasema design fulani hivi kama wamekopi kile kipande, yani beat wamesample kwenye kile kipande. Of course kama nitakusikilisha vizuri hapa utaelewa ni kitu gani ambacho ninakizungumzia, yani ngoma ya Zuchu pamoja na hii ngoma ya Lulu Diva. So hiko ndo kipande cha Zuchu ambacho nilikuwa nakizungumzia na watu pia ndo walikuwa nakizungumzia hiko kipande cha DJ, lakini kipande cha Lulu Diva na Nandy ni hiki hapa. Si ndio? Umesikia design fulani hivi kama biti zinafanana. So ni maoni ya watu wengi ambao wamezungumza hivyo kwamba design fulani hivi kama producer amesample biti kutoka kwenye ngoma ya Zuchu ya Hani. So mbaya cause wote wanafanya kazi nzuri na wote wanafanya vizuri kwenye kazi zao, si ndio? Lakini hii story ambayo walitengeneza ilienda viral kinoma noma. Nimeona mastaa tofauti tofauti wakipigwa na butwa, yani inakuwaje waliongopea watu kwa design ile, na watu waliamini kwamba Lulu Diva ameyatimba tena, na ile voice note labda ingeleta bifu kati ya hao watu wawili, namzungumzia Nandy pamoja na Lulu Diva. Lakini ukija kwenye sema comment baada ya kuposti kwamba ile kitu ilikuwa ni issue ya ngoma kwenye page ya Lulu Diva, of course Nandy alikuja comment na kuandika wewe Lulu Diva umepigaje hapo? Lakini pia Lulu Diva alikuja kumjibu na kuandika nakuja natoka uwi. Juma Lokole alikuja kuandika kumbe nilikuwa sahihi, ilikuwa kiki. Juma ni profesa wa umbea Tanzania. Winnie alikuja kuandika we mmeweza bana, what a hit song. Lulu Diva alikuja kumjibu. Baba Levo alikuja kuandika mmewakomesha. Of course watu wengi alikuja kuandika kama huyu aliandika ile redio cha umbea mje huku Bongo kwa kwiki hamjambo, si ndio? Lakini mwingine aliandika mwe FDQ. Of course Madia akaja kumjibu. Mwingine alikuja kuandika du jamani, mmejua kuwanyoosha wambea, we mtamsha kama na kuona. Of course mwingine alikuja kuandika mganga oe hapa nataka kuzima simu nitoe na betri nimeombuka, astaghfirullah. Mwingine alikuja kuandika wambea wamepigwa na chenga ya mwili. Of course ataweka wapi sura yake? Kama unapenda nyimbo Gonga like. Lakini kuna wengine ambao walikuja comment kupitia page ya Instagram ya Nandy baada ya kuposti kwamba wameachia ngoma. Of course, ilikuwa ni noma sana. Kama walikuja kuandika we naendelea, of course Nandila umepigaje hapo au naota. Juma Lokole alikuja kuandika wambea wameumbuka. Huyu mwingine alikuja kuandika nilisema hawa puzi ni kiki, mgangani anaongea kama muuza vitenge, wote wachawi msituchoshe. Dulla Makabila alikuja kuandika kwa hiyo ninyi majeuli mmeachia kivideo chenu. Official naye akaja kuandika sijapenda. Of course Lulu Diva akaja kumjibu Nai. Test Chocolate pia alikuja kucheka sana. Watu wengi waliamini yani kitu ambacho walikifanya. Watu wakasema kwamba inawezekana kuna bifu itatokea kati ya hawa watu wawili, na Nandy alijua kucheza na upepo. Baada ya ile voice note kutumwa, alituma hii picha kuandika leo nakemewa pepo ya kutamani maisha yangu, si ndio? So direct watu walifahamu kwamba Lulu Diva na Nandy ni bifu mpya in town. Juma Lokole pia niliona aliposti kupitia page yake Instagram kwamba ni bifu mpya in town kati ya Lulu Diva na Nandy. So story ni hiyo ambayo watu wengi sana wameizungumzia. Design fulani hivi kama walituongopea na hiyo ngoma yao. Kuna kipande ambacho watu wanasema kwamba wamesample kipande cha Hani kwenye ngoma ya Zuchu. So sio mbaya. Wewe pia kama umekisikiza vizuri kwa kipande, unaweza kuandikia kwenye sema comment kama unaamini wamesample au ni ubunifu ambao umetumika. Niandikie hapo kwenye sema comment, and of course make sure subscribe na turn on alama ya notification ili wa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, hii ni The Third TV. Chao chao. Design fulani hivi kama biti zinafanana. So ni maoni ya watu wengi ambao wamezungumza hivyo kwamba design fulani hivi kama producer amesample biti kutoka kwenye ngoma ya Zuchu ya Hani. So mbaya cause wote wanafanya kazi nzuri na wote wanafanya vizuri kwenye kazi zao, si ndio? Lakini hii story ambayo walitengeneza ilienda viral kinoma noma. Nimeona mastaa tofauti tofauti wakipigwa na butwa, yani inakuwaje waliongopea watu kwa design ile, na watu waliamini kwamba Lulu Diva ameyatimba tena, na ile voice note labda ingeleta bifu kati ya hao watu wawili, namzungumzia Nandy pamoja na Lulu Diva. Lakini ukija kwenye sema comment baada ya kuposti kwamba ile kitu ilikuwa ni issue ya ngoma kwenye page ya Lulu Diva, of course Nandy alikuja comment na kuandika wewe Lulu Diva umepigaje hapo? Lakini pia Lulu Diva alikuja kumjibu na kuandika nakuja natoka ui. Juma Lokole alikuja kuandika kumbe nilikuwa sahihi, ilikuwa kiki. Juma ni profesa wa umbea Tanzania. Winnie alikuja kuandika we mmeweza bana, what a hit song.